Wasting any more time, anaenda directly kwa Kubwa Kuliko hapa hapa Tanzania bwana. E News ilipiga story na Director Ngota. Huyu ni mtayarishaji wa muziki, lakini pia amefanya kazi na Mabantu Richi, mpaka nataka kusema Richi Msafi tena jamani. Rich Mavoko pamoja na Fid Q. So amepiga story kuhusiana na yeye kuwa blocked na Hanscana na chanzo cha Hanscana kumblock Director Ngota wakati wote wapo kwenye industry moja. So amepiga story na E News Kubwa Kuliko.
Na mshikaji ameangalia video yako hapa aka comment pale chini kwenye video ambayo umeishoot wewe imetoka, akasema mwanangu, sema hii video ni mbaya. Wewe ukiona comment ile wewe unafikiria nini akili yako, yani chap chap?
Ni poa kwa sababu huo ni upeo wake. Kila mmoja ana haki ya kuongea kile ambacho anataka kuongea. Unaelewa vizuri. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa nasema ama video ya kina Hanscana, ma video ya kina ya watu wengine, ma director wengine yako yana ukijani ukijani mwingi, yani watu wanang'ang'aa tu, hamna creativity, hamna, nilikuwa sipendi mimi. Lakini watu wengine walikuwa wanapenda. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu mimi. Kama mtu hajapenda kile ambacho nimekifanya mimi, hayo ni maoni yake. Na hata kwa wasanii pia ipo hiyo. Yaani unaweza ukampelekea idea akaona, mzee hii mbona sijaelewa vipi bwana. Kwa hiyo ni maoni ya mtu na ni sawa, anaendelea kunifanya, anaendelea kunimotivate. Comments kama hizo kwangu mimi nazipokea kwa chanya kabisa, ni nzuri kwangu, zinanijenga.
Na mpaka sasa hivi umeona kina Hanscana bado wanashoot zile video zenye ukijani ukijani za kung'ang'aa sana ambapo upo kwenye game, au wamebadilika?
Wamebadilika. Of course nakumbuka kuna comment, kuna statement moja niliandika caption nini, post nilipost Instagram, nikasema I'm going to change the game, the music video game in Tanzania. Yeah, yani hiki ambacho kuwa na kukiongea watu wabadilike, walete creativities na nini, sio kwa sababu ya kubomoa, lakini ni kwa sababu watu watumie zaidi akili kwenye kutengeneza videos. Unaelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu imefanya kazi, na ndio maana hata unaona sasa hivi nimeacha kwa sababu watu wameanza kubadilika, ni ma creativities yamekuwa makubwa sana. Unaelewa? Kwa hiyo nimependa sana.
Unahisi kuongea kwako wewe ndo kumemfanya labda Hanscana abadilike kule ambako ulikuwa unamuona, au ni yeye tu kaamua kuchange kwa sababu kipindi hiki nimepiga hivi, this time around I want to go there?
I don't know, inawezekana kwa sababu unajua tangu kipindi kile mpaka leo jamaa bado ameniblock. Unaelewa? Kwa hiyo pengine bado yuko na kinyongo na mimi, I don't know. Lakini kwa namna moja ama nyingine najua imesaidia kwa sababu unajua mtu anaweza kana kutukana huko anakuambia ukweli ikakuuma, lakini ukaifanyia kazi. Sema ujue anzingua lakini katisha ujue. Hem ngoja ni change kidogo basi na mie. Maana nifanye hivi afu nione ataongea nini tena. Unaelewa? Kwa hiyo pia inawezekana, lakini I don't know what's behind. Kama amebadilika tu mwenyewe kwa kupenda, good. Lakini kama ni mimi basi nashukuru pia, anipe credit zangu.
Inabidi ya kuunblock au tuendelee hivyo hivyo unyama unyama tusomane kwenye machupa?
Of course ani unblock. Nitafurahi kama atani unblock kwa sababu yeah, he's a brother. Unajua ni mmoja kati ya watu ambao walitu inspire kuwa ma video directors. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kujifunza zaidi kwake. Unaelewa bana? Hata kama sio vikubwa, lakini unajua huwezi kukosa kitu kokote pale. Chochote naweza nikachukua nikajifunza pia. Kwa hiyo akini unblock nitafurahi, lakini pia nilikuwa natamani, nakumbuka nilishaongeaga kwamba natamani ma directors wa Tanzania tukae kwa pamoja, tushirikiane, tupendane, tusapotiane. Hivyo ndivyo wanavyofanya wenzetu, unaelewa? Kwa hiyo tukae, tupendane, tushirikiane, tusaidiane kama ambavyo nashirikiana vizuri na director wengine, kina Alfani, kina Jose, tunasaidiana mambo mawili matatu, bwana nimekwama hapa, nataka kufanya hivi, nafanyaje? Hivyo ndo ninavyopenda.
Kimsingi since amekublock mpaka sasa, inawezekana in your daily life haujawahi meet na Hanscana face to face.
Sijawahi. Sijawahi commit na Hanscana face to face, bro.
Ukimeet naye itakuwaje? Nataka nijue kwa mfano sasa hivi hapa anatokea Hanscana pa. Kwa sababu amekuunblock utauchuna au utaanza kumuongelesha kwa sababu ni brother?
Of course nitamuongelesha, yeye ni mkubwa kwangu mimi. Yeye ni mkubwa kivyovyote, mkubwa ki media, mkubwa kikazi, lakini pia mkubwa kiumri. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile nitamsalimia. Akikataa kuitikia salamu yangu, that's gonna be a problem to me now. Sitamsalimia tena, lakini kama ataitikia, na of course nasikia stories kwamba huwa ananiongelea vizuri hata akiwa na crew yake. Wengi kwenye crew yake ni washikaji zangu, wengine ni wanafunzi wangu, unaelewa? Kwa hiyo huwa wananipa updates kwamba oya bro, unajua naongea vizuri kuhusu wewe na nini, kwa hiyo nice mwanangu, unafanya kazi nzuri. Napenda.
Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Bwana, big time mwanangu, big time. Ngota.
Shukran sana mwanangu, shukran sana, shukran sana.
Au vipi?
Si wenyewe watoto wa paka, hatuwekewi mipaka.
Ngota kwenye anga za Richie Msafi.